Yeyote ambaye anamiliki biashara basi ni bosi.
Unachozungumza ni kweli, lakini utakuwa bosi kwa wale ambao wanahitaji. Kama mtu hahitaji hicho ulicho nacho, utamtambia nani?
Karibu sana.
Asante sana. Nimeona nije tuzungumze, maana pale ofisini mimi huwa sipendelei sana kuzungumza. Sioni kama ni sehemu sahihi.
Ni kweli naona kabisa ndugu yangu uko makini sana, maana unafuata nyayo za baba.
Ni kweli. Unajua maisha tunayoishi sisi tayari kuna watu walishatangulia kuyaishi. Kwa hiyo sisi ni kama tunarudia tu.
Tunafuata hatua za mashujaa ambao wametangulia.
Si mashujaa tu. Nyayo nyingine tunazifuata za waliokuwa magoigoi kipindi hicho.
Naam.
Tuzungumze hiyo jambo lako, maana muda huu nataka nimweshe shemeji yangu, si unajua? Muda wake huo kwenda.
Yaani hilo ndio jambo ambalo nataka nizungumze. Unajua kazi anafanya shemeji?
Ndio.
Anafanya kazi gani?
Mashaka. Umeniuliza kama najua anafanya kazi gani. Nimekujibu ndio. Kwa hiyo kama kuna cha ziada ambacho wewe unakifahamu zaidi, niambie.
Mke wako ni kahaba. Na kama amekudanganya anafanya kazi kiwandani na shughuli zake ni za usiku, basi unajua
Sijapishana sana na wewe. Tuko sawa tu. Hilo ndio ninalofahamu hata mimi.
unawezaje kuishi na kahaba?
Hebu niache Mashaka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua yule mwanamke niko naye zaidi ya miaka 5. Na tangu siku ya kwanza nakutana naye nilishajua kabisa kwamba huyu mwanamke ni kahaba. Kwa mpaka kufikia hatua kwa naye nilishaamua. Labda nikuulize kitu. Ulishawahi kupokea kesi yoyote kwamba mimi nina ugomvi na nani?
Hapana.
Sasa hiyo ndio inaonyesha ishara kwamba mimi na mke wangu tunaishi vizuri tena vyema kabisa na tunapendana. Ndugu yangu, hebu nikuache maanake nataka niwahi. Si unajua? Mimi nitakucheki. Shemeji, kwaheri. Tutawasiliana ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Kakako uko sawa kweli?
Ndio.
Kuwazia mawazo mabaya mabaya.
Nini kimetokea?
Nimeona unachelewa, basi nikaanza kupata hisia mbaya juu yako.
Basi hapo umewaza labda msumeno umenikata mkononi au nyundo imenigonga.
Sieli ya nyundo na msumeno mume wangu. Nilikuwa najiuliza huyo mwanamke aliyekushika amefundwa na kungwi gani?
Huo ni wasiwasi wako tu. Hakuna mwanamke yoyote. Nilipitia tu kwa Mashaka.
Anasemaje shemeji yangu yule?
Ana kusema basi.
Yaani shemeji yangu yule kaona kuacha kuja kunitembelea hapa, ameona amenikomoa. Lakini wewe muache kesho. Kesho nitamkomesha.
Shemeji vipi?
Hamna. Mbona umeshtuka?
Hapana. Vipi, umeshamaliza kujiandaa?
Simalizia huko.
Haya, mimi niko chumbani.
Okay.
Pole sana.
Asante Nshe.
Ilikuwaje kwani mpaka ikafikia hivi?
Ila yule fala ama zake ama zangu, nitamfanya kitu hata kaa sahau katika maisha yake.
Umeandikiwa dawa gani?
Hizo za maumivu nimepata na sindano.
Nataka niende kwa shemeji Mashaka.
Na hali hiyo.
Ndiyo. Jana nilipigia simu nikamwambia nitaenda.
Hebu pumzika bwana. Hapo wenyewe una mangewa, ukiulizwa utasema nini?
Hapana, sina maumivu sana. Alafu pana umbali gani?
Haya. Maana ukitaka lako mpaka liwe.
Sio hivyo mume wangu. Nilishamwahidi.
Sawa, nenda.
Hodi. Karibu.
Oh, mke huyo.
Ah, mke wapi wewe? Hebu acha unafiki huko.
Shemeji, mume wako sasa tukuunganisha. Mimi sijazungumza kitu gani?
Hujasema kitu gani?
Yote alikwambia.
Ah, hebu acha kunichanganya kichwa changu bwana. Wewe mwanamke.
Haya.
Ah, zamu yako imekwisha. Sasa niachie mume wangu.
Huyu hapo mchukue, jiachie tu, wala hakuna kukuingilia.
Haya, hali zenu lakini.
Kwema tu.
Njema kabisa shemeji. Ah, kulikoni tena? Mbona ngeo?
Ndugu yako
Wewe. Kisika wapi?
Shemeji, tutakuja kuuana. Kasimu ndugu yangu, kama nimekuchoka na ile ya kuache.
We! Subutu. Kasimu aniache. Nitaishije?
Ama kweli zima likujualo halikweli likakwisha.
Kwa kweli semeni mwenzavyo. Lakini siwezi kuishi bila Kasimu. Tena wewe bibi, nisije nikasahau, lete ungo nikuwekee hizi zawadi nilizokuletea.
Acha tu dada. Asante.
Hizi zawadi nimeleta kwa ajili yenu. Ujue huyu mvivu sana. Hivi kwa nini shemeji yangu mpigi mimba huyu akakoma kiburi chake?
Wewe. Subutu, wenzako tunapanga uzazi wa mpango.
Uzazi wa mpango wakati huna hata mtoto mmoja.
Kumbe je? Si eti mume wangu tunafuata uzazi wa mpango eh?
Ndiyo mke wangu, tukianza pacha tatu watatu, wanne tunapumzika.
Subutu pacha tatu tatu mchezo.
Ah, haya bibi, mbona muongea na macho?
Hamna bwana, sio nasema nipige pacha tatu mara nne.
Wewe subiri tu. Yaani akishazaa tu kuanzia hapo na kuwa busy nyumbani sipatikani.
Hebu jaribu. Vitoto vyote nitavikusanya nimpelekee mama Kasimu.